إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu Waislamu, nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wasia ambao nikiwa nahitajika kuipa nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Katika darasa yetu ya fiqhi kwa siku ya leo, tutaanzia kitabu Al-Libas, mjumuiko wa mambo ambayo yameambatana na kivazi. Allahu subhanahu wa ta'ala binadamu amemuumba tofauti kabisa na viumbe wengi, hata kusema kwake basi kusema kwake maneno yanakuwa yanaeleweka. Kuna baadhi ya viumbe wakisema maneno yanakuwa hayaeleweki, ila anayejua ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Na katika viumbe wake binadamu ambao aliwapa namna ya kuelewa lugha za viumbe wengine. Isitoshe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa binadamu kitu cha kuweza kustiri mwili wake, kwa jina jingine huitwa al-libas. Allahu Azza wa Jalla anazungumza kuambia wanadamu, ya bani Adama, enyi watoto wa mzee mkongwe ambaye anajulikana Adam, qad anzalna alaykum libasa, kwa hakika tumeteremsha kwenu nyinyi kivazi, yuwari sawatikum, kivazi hichi kiweze kuhifadhi na kuficha baadhi ya aibu ambazo mlizokuwa nazo kwenye kiwiliwili chenu. Warisha, na tukawateremshia mapambo namna ya kuweza kujipamba nyinyi.
Wafarraqa Allahu subhanahu wa ta'ala lubsa ar-rijali wan-nisa, na Mwenyezi Mungu akatofautisha kivazi cha wanaume na kivazi cha wanawake vile vile. Kwa hivyo yoyote ambaye ataingilia kivazi cha mwingine, basi mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani yoyote katika hao. Katika darsa hii Al-Imam Shawkani anaeleza satrul aura, kuhifadhi mtu uchi. Hili jambo wajibun kwa yoyote katika viumbe binadamu, ni lazima kwake ahifadhi uchi ambao aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuhusu upande wa mwanamke, yeye innaha satasturu jamia badaniha, yeye atahifadhi mwili wake wote kabisa, wala hakuna ruksa ya kuonekanika pahala popote pale ila kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amevua maharim zake, mwanamke huyo ndo anaruhusika kuonekanika. Na wale ambao wanaleta hoja kwamba mwanamke haruhusiki kuonekanika katika mwili wake pahala popote pale ila alwajhu walkaffaini, isipokuwa uso na viganja viwili, hii ni rongi kabisa kwenye sheria ya dini. Allahu subhanahu wa ta'ala, wanawake walipokuwa wanaonekanika mwanzo kabisa wa Uislamu kabla ya kuteremka aya za hijabu, zilipoteremka aya za hijabu baada ya Mwenyezi Mungu kuzishusha, wanawake wote hususan wale ambao wanaume wao ni waumini, basi hawatakikani kabisa wanawake kuonekanika pahala popote pale. Sheria ya Qur'an imezungumza hivyo. Ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, ewe mtume waambie wakezo na ambie watoto wako na wanawake waumini vile vile, yudnina alayhinna min jalabibihinna, washushe nguo zao wajigubike gubi gubi. Na kwa kivazi cha maswahaba wakati ule katika wanawake wao, nguo yao walikuwa wanajigubika gubigubi, halafu sehemu ya kuangalia machoni wameweka dicho moja tu, au wanafunika hata macho, ila wanafunika kwa kitambaa cheupe, yeye anakuwa anakuona wewe humuoni. Hicho ndo kivazi ambacho kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu, kivazi cha sheria kwa upande wa wanawake. Hakutambulikani wakati huo mambo ya kijora wala kitu gani, inaloeleweka ni vazi la kisheria la wakati huo. Tayib. Kwa hivyo satrul aurati, jambo la kuhifadhi mtu uchi, wajibun, hilo jambo ni lazima kwa upande wa mwanamme, awe amekaa na wanaume wenziwe au amekaa majiani wanapita wanawake na wanaume, basi ni lazima kabisa kuhifadhi mtu utupu wake, uchi wake. Kwenye magoti na kwenye kitovu anahitajika mwanamme kuhifadhi sehemu zote hizo. Lakini la kushangaa kabisa na la kustaajabisha, mtu mzima hapo alipo tayari ana watoto wake, anatembea majiani na kibukta. Wakati mwingine anaendesha chombo cha moto kabisa, amevaa kijibukta, mapaja yote yako nje kabisa.
Halafu huku waje msumbue mtoto wake, amgombe mwanawe, unatembea uchi hivi hivi hivi. Na mwanamke na yeye mbele ya qaddamu nasi anaweka manywele yake wazi kabisa, wanaume wanapata kuona, wakati mwingine hata machuchu yake wanapata kuona kabisa. Wakati mwingine anafua mbele ya qaddamu nasi mwanamke mke wa watu, basi mapaja yake yote yako nje, yako wazi. Sehemu ambayo amehifadhi maskini ni sehemu ambayo anachanganyika na mumewe wakati wa starehe katika tendo la ndoa. Ndipo alipombakishia mumewe, alipomfichia sehemu nyingine zote, anamwambia hizi wataona wanaume wengine zaidi yako wewe. Hakadha jamii maskini ya Kiislamu imefikia katika hatua hizo, na pengine mkutie mtu wa aina kama hii, anasali maskini, anafunga maskini, lakini anakaa uchi wala hajali. Basi jambo la kuhifadhi uchi ni jambo ambalo wajibu, ni lazima fil malai, kwenye kundi la watu ni wajibu kabisa kwa hifadhi. Maskini mwanamke anatoka nje aliyekuwa ashajipika piko vizuri sana, rangi ya mdomo, podari nyekundu, na miguu kaichafua, wanja, ile mradi kwa hakika anajitoa akaonekanike kwamba yeye ni mzuri. Kumbe maskini ni kosa kubwa sana ambalo litakiwa mambo yale ayaone mumewe tu, asiyaone mtu mwingine. Basi jambo la kuhifadhi mtu uchi wake ni jambo la wajibu, ni lazima fil malai, akiwa yuko mbele ya qaddamu nasi, mbele za watu. Wal khalai, na hata akiwa chooni, akiwa yuko peke yake, anatakiwa pia vile vile ahifadhi uchi wake. Kwa nini chooni ahifadhi uchi wake? Kwa sababu viko viumbe kule ambao maisha yao ndio yanapotea kule, makazi yao ni chooni, ambao ni wabaya, viumbe wabaya ambao ni mashetani. Kwa hivyo unapokuwa uko uchi kule ndani chooni, basi huweza wakakutamani na baadaye kafuata mambo mengine, ghafla akakuvamia ukapinduka chooni mtu. Wala yalbasu rajulu, wala asivae mwanamume kabisa alkhalisu min alhariri, ile nguo ambayo kitambaa chake ni kitambaa cha hariri kilichokuwa safi kabisa. Haitakikani kwa yoyote katika wanaume kuvaa nguo ambayo kitambaa chake ni kitambaa cha hariri. Kwa nini? Lianna dhalika, kwa sababu kivazi hicho min lubsi ahli al-kufri, ni kivazi cha watu waliomkataa Mwenyezi Mungu hapa duniani, ndio kivazi chao. Walaysa lahum, na kivazi hicho inakuwa si cha kwao fil akhira, baada ya watu kufufuliwa kwenda kulipa wale ambao wameyafanya hapa duniani na Mwenyezi Mungu huko akhira. Tayib. Idha kana fawqa arba'i asabinan, kitambaa hicho kitakapokuwa kimezidi zaidi ya ukubwa wa vidole vinne, basi hicho kitambaa, nguo ikiwa ina kitambaa cha namna hiyo kilichozidi ukubwa wa vidole vinne, nguo hiyo itakuwa haifai kabisa kwa yoyote katika wanaume kuivaa nguo hiyo, ila labda iwe pako pahala litadawi, kwa ajili ya kujitibia mtu, pengine amelazwa hospital na pakatandikwa kitambaa ambacho ndani yake kuna kijipande fulani cha kitambaa cha hariri, kalazwa pale. Hapo Mwenyezi Mungu amemruhusu kabisa Wala yaftarishuhu, wala isiwe mtu kitambaa hicho kwa kuwa basi kama imezungumza mambo ya kuvaa tu, mimi sitovaa, akaona kwamba akitandika kifanye shuka, haitakikani kabisa. Wala yaftarishuhu, wala asilifanye kwamba ndio shuka lake kitambaa cha ariri, akalipamba vizuri sana kitanda chake kwa shuka hilo la ariri, basi haitakikani kabisa. Wala almasbughu bilasfuri, wala nguo ambayo imechanganywa kwa usfur. Usfur ni jamii fulani ni aina fulani ya mti ambao ndani yake huo huchanganywa, hukamuliwa, halafu ikachanganywa nguo ikapiga rangi nyekundu. Basi haitakikani kabisa kuchanganya. Wala thaubu shuhuratin, wala hata kuvaa nguo ya kimaarufu kwamba nguo yetu sisi hapa ya chama chetu ni nguo kadhaa, au nguo hii ni nguo ya timu kadhaa, au nguo hii ni nguo ya washabiki kadhaa. Hili jambo kwenye sheria ya dini halitakikani kabisa. Wala yukhtassu wala ma yukhtassu bin nisa'i, wala hata mavazi ambayo yanawahusu wanawake special, hayo hayatakikani kwa yoyote katika wanaume kuyavaa. Wala al-aksu, wala hata kinyume yake upande wa wanaume, wanawake wakavaa mavazi ya wanaume, hilo jambo kwa hakika halitakikani kabisa. Na kwa yoyote ambaye atavaa nguo ya namna hiyo, nguo ambayo ndani yake imechanganywa na mkorogo fulani wa mti huo, kisha ikapiga wekundu, au akavaa nguo ya kimashuhuri kabisa mtaani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man labisa thauba shuhuratin, yule ambaye atavaa nguo ya kimaarufu fi dunia, hapa duniani, albasahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamvisha mtu huyo thauba mudhilla, nguo ambayo itamfanya kuwa ni dhalili, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Atavishwa mtu nguo ya udhalili sana huko kiyamani. Tayib. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume pia amesema kutokana na nukta ambayo ameizungumza Sheikh Shaukani, wala ma yukhtassu bin nisa'i, wala hata mavazi ambayo yanawahusu wanawake tu, halafu wanaume na wao wakajitia kuvaa mavazi yao. Unamkuta mtu mwanamume barabarani amevaa shungi kabisa, eti kwa kuwa anauza nguo akadha, au ametafuta juba moja nzuri sana kabisa akavaa, yuko barabarani ananadia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemlaani mjumbe Mwenyezi Mungu, almutashabbihati, wale wanawake ambao wanajifananisha birrijali, na wanaume katika mavazi, walmutashabbihina, na hata wanaume ambao wanajifananisha binnisai, na wanawake katika mavazi, wamefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Wala alaksu, wala hata kinyume yake. Leo utakuta kama hujamuona mtu kwa makini kabisa, utaweza kusema kwamba huyu ni mwanamume. Wanawake walivyojifananisha na wanaume, utadhani kwamba kama utamuona vizuri zaidi, basi utasema kwamba huyu umekaa na mwenzako mwanamume kabisa. Kitakachomtofautisha labda pengine kichwani, kichwani kabisa hana kitu, nywele kasuka, hapo unaweza kumuona na ile sauti unaweza ukasema kwamba huyo ndio mwanamke, lakini kinyume na hapo humtofautishi kabisa kabisa. Pengine unaweza ukampiga kikumbo, nipishe mimi na haraka, kumbe ni mwanamke bwana, hakadha. Ili mradi kwa hakika mambo yamekuwa hivyo. Wa yahrumu ala rajuli, na ni haramu kabisa kwa mwanamume, Atahalli, kuweza kujipamba, bidhahabi, kwa mambo ambayo yametumiwa dhahabu, ni haramu kwa upande wa mwanamume. La bighairihi, sio kwa kitu chingine. Anaweza kujipamba mtu kwa kitu chingine, lakini sio dhahabu. Kuhusu jambo la kuhifadhi mtu uchi wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bahz bin Hakim amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yeye kwamba sisi naweza tukakaa na wanaume wenzangu, lakini mapaja yakawa yako wazi, magoti yako wazi kabisa, au pengine mtu tumbo liko wazi, kitovu kiko wazi, mambo gani tufanye? Mtume anamwambia ihfadh aurataka, hifadhi kabisa kabisa uchi wako mbele ya wanaume wenzao. Si imefikia wakati sasa wanaume kwa wanaume wanabakana. Imefikia wakati sasa hivi wanaume nao ni mashoga. Anajipamba mwanamume kama mwanamke vile, hata sauti yake imekuwa sasa ni nyororo kama mwanamke. Imekuwa sasa mwanamume anajitia vidani, anajitia bangili, anajitia mikufu. Mwanamume ufikie wakati mpaka kajipaka podari na rangi ya mdomo, linafikia wakati barobaro barobaro kabisa kabisa linazama kwenye chumba cha dada yake, huku lilikuwa linajipamba kwa kutumia vitu vya dada yake, mpaka imekuwa ni ugomvi baina ya dada mtu na barobaro hilo. Hakadha kesi chungu nzima zimetokea Unguja hii hii. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia ihfadh aurataka, hifadhi uchi wako, illa min zawjatik, labda kwa mkeo. Mkeo ni ruhusa kabisa kuona maumbile yako, kwa sababu na yeye pia vile vile ni ruhusa kuona maumbile yake vile vile. Au ma malakat yaminuk, au wale ambao wamemilikiwa na mikono yako katika watumwa, nao wanaweza kuruhusika kwa kuona baadhi ya maumbile yako. Tayeb. Qultu, sahaba anasema mimi nikasema, fa idha kana alqaumu ba'duna fi ba'd, ikiwa sisi kwa sisi, je, wanaume mambo yanakuwaje? Qala, Mtume akamwambia in istata'ta, ikiwa utaweza, alla yaraha ahadun, asiuone uchi wako yoyote katika wanaume, fala yuriyannaha, basi jitahidi kabisa kabisa asiuone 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 uchi wako. Anaweza akakusudu kwa jambo hilo tu. Mmoja katika baadhi ya masahaba alikuwa yuko pahala anaoga, akapita mwenzake akamshangalia kutokana na mwili wake aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Pale pale sahaba akadondoka chini, kaanguka, kazimia kwa sababu ya husda ile. Tayib. Qala faqultu, sahaba akasema mimi nikasema, fa in kana ahaduna khaliyan, je, mmoja wetu ikiwa yuko peke yake pahala chumbani, amekaa peke yake, au yuko chooni kakaa peke yake mtu, inawezekana kakaa uchi kabisa. Qala, Mtume akamjibu sahaba, fallahu, ikiwa mtu yuko peke yake chumbani, basi Mwenyezi Mungu yeye tabaraka wa taala aliyetukuka na aliye juu, ahaqu an yastahiya minhu, ni haki zaidi kumuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile kikaa uchi chumbani pekee. Inatosha kabisa mtu kumuonea haya Mwenyezi Mungu kwamba sasa hivi hapa niko uchi, basi Mwenyezi Mungu ananiona mimi nisijihifadhi. Hakadha. Kitabu al-Udhiya, mlango mwingine unazungumzia mambo ya vichinjwa, na hivi vinakuwa kwa siku maalum na kwa wakati maalum. Tushra'u al-udhiya huwa dhabihu hayawanin, kuchinja wanyama makhsusatin, wanyama maalum, bayinati, hao wakiwa wako wamebainishwa kabisa na sheria, taqarruban biniyati taqarrubi ila Allah, kwa makusudio ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu.
Na wanachinjwa wakati makhsus, wakati maalum kabisa. Tushra'u li ahli kulli baladin, tushra'u li kulli ahli baitin. Vichinjo hivi vimewekewa sheria kwa watu wa kila nyumba watakapokuwa na uwezo wachinje mnyama. Wa aqalluha, na uchache wa vichinjo hivyo, shatun, mbuzi mmoja. Kama watu katika nyumba wana uwezo wa kuweza kujichanga mbuzi mmoja, basi hili kwao inakuwa ni sheria kabisa. Ayyam al-Eid, siku zote za Idi al-Adha, ili ya kuchinja ile, wao wanatakiwa wachinje. Wanafanya haya taqarruban ila Allah, kwa ajili ya kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Kitoweleo wanakula wao wenyewe, si kwamba labda pengine wakipeleke kwa Mwenyezi Mungu wakitie kwenye akaunti tena kifike kwa Mwenyezi Mungu, hapana. Kitoweleo wanakula wao, lakini kile kitendo cha kumwaga damu wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, wa aqalluha shatun, na wa kidogo ya vichinjwa hivyo ni mbuzi mmoja. Wa waqtuha ba'da salati Eid an-nahri, na wakati wa kuchinja kwake baada ya swala ya Eid ya kuchinja ile mfungo tatu, sio kabla. Kabla inakuwa ni kama sadaka yake mtu, lakini sheria imemtaka kabisa achinje baada ya kutoka kuswali ila akhir ayami tashriqi, mpaka mwisho wa siku tashriki zile siku tatu baada ya Idi za mfungo tatu. Wa afdaluha, na mbora katika wanyama ambao wanachinjwa, asmanuha, ni yule ambaye amejaza kidogo, ana nyama nzuri sana. Wala yujzi'u, na wala hapatafaa kabisa kuchinjwa mnyama kwa ajili ya kutolewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maduna aljid'i, kinyume ya huyu mnyama anaitwa jid'u. Jid'u ni mnyama ambaye ni kondoo ambaye tama sitatu ashhurin, alotimia miezi sita. Chini hapo haitakikani kabisa mnyama huyo kuweza kumchinja kwa ajili ya kitoleo chako nyumbani kwa siku ya Idi. Min adh-dhani, katika kondoo ambaye ametimu miezi sita, chini hapo haitakikani kabisa. Wala al-untha, wala haitofaa kabisa kabisa kuchinjwa mnyama aliyekuwa wakika kabisa, min al-ma'zi, ambaye ni katika namna fulani ya mbuzi, katika wanyama wa kike ambaye yuko chini ya miezi sita, naye pia vile vile haitakikani kabisa kumchinja. Wala al-a'war, na wala usipeleke mnyama ambaye au usichinje mnyama ambaye ana chongo. Halafu huyu ndo kasema kwamba huyu nijikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutokubaliwa, hutopokelewa kabisa kabisa. Utakula kitoweo chako, lakini kwa thawabu ndugu yangu kabisa hutoweza kuzipata. Na katika kuyathibitisha hayo, pale walipokaribisha wanadamu watoto wa Adam, Qabil na Habil, mbele ya Mwenyezi Mungu ghanima fulani, kitoweleo fulani, kikurubisho fulani, kwa ajili ya kwamba kila mmoja atakayeruhusika kumpata mchumba wakati ule. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika sura Al-Maida, watlu alaihim nabaa bani Adama, wasomee Muhammad habari za wanadamu wawili watoto wa Adam, idh qarraba qurbanan, wakati walipopeleka kikurubisho kwa ajili ya kujikurubisha kama kitoleo fulani, kikomboleo fulani. Nani ataruhusika kumuoa mtoto ambaye amezaliwa mimba moja wakati mmoja na Qabil? Amuoe Qabili mwenyewe au amuoe Habil? Basi wakaambiwa ili kupatikana solution ya hilo, Pelekeni wanyama, karibisheni sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja akatoa kwake. Fatuqbila min ahadihima walam yataqabbal min al-akhar, pakapokelewa kwa mmoja wao, kwa mwingine hapakupokelewa, kwa sababu Qabil alipeleka mnyama ambaye kakonda mgonjwa gonjwa hivi. Habil alipeleka mnyama ambaye amenona, yuko vizuri kabisa na siha nzuri, yeye ndo kamtoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akampokea yeye na akaruhusika kwamba mchumba mchukue yeye. Ilibidi hapo papatikane husda kubwa mno kabisa. Kaka mtu ilibidi amuue ndugu yake, akamwambia la aqtulannak, hufiki nyumbani leo na nitakuua. Tuende mtaani halafu mimi nipate aibu. La, haiwezekani kabisa, nitakuua. Mwenzake akamwambia basi ikiwa utakubali wewe kuniua mimi, ma ana bibasitin yadi ilaika liaqtulak, mimi siwezi kabisa kunyosha mkono wangu nikuue mimi. Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote kabisa. Fatawa'at lahu, hakusikia hayo, ikamchochea nafsi yake. Fatawa'at lahu nafsuhu qatl akhihi, ikamchochea nafsi yake ya kumuua ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Faqatalahu, akamuulia mbali kabisa. Fa asbaha minan nadimin, akawa ni katika watu wenye kujuta baadaye. Akata basi mwenzake mwambie, innama yataqabbalu Allahu, hakika sote tumepeleka kila mmoja, si kwamba labda mimi nimeandika barua hivyo nikaipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Hapana, tumepeleka sote wawili, lakini umefanya khiana, umefanya ujanja, umefanya ubabaishaji, na Mwenyezi Mungu siku zote anapokea mema kwa wale waliokuwa wacha Mungu wenye kumwogopa yeye. Wewe umepeleka kitu ambacho in utita anta, kama utapewa wewe, lasta biakhidhihi, hukuwa kabisa mwenye kukipokea, ukikichukua hutaki kabisa, ukubali. Sasa unampelekea Mwenyezi Mungu akubali wapi mambo hayo? Tayib. Basi wala al-a'war, wala asipeleke mtu kiumbe ambaye asichinje mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku zaidi, akaona kwamba huyu ni chongo, huyu ngoja nimchinje huyu, huyu mkubwa kubwa huyu, huyu na mweko wa mbegu. Hapana. Wala almaridhu, wala usitafute ng'ombe ambaye au mbuzi au kondoo ambaye mgonjwa kabisa, ukaona kwamba huyu basi nitamchinja kwa ajili ya kitoleo na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa hili, haitakikani kabisa. Wala al-a'raj, wala hata ambaye ni kiguru kabisa, ambaye mguu wake mmoja hayuko vizuri. Wala wal-a'jaf, na hata yule ambaye aliyekuwa mnyonge mwembamba kabisa, amekondeana, huyu kwa Mwenyezi Mungu ukimchinja hakubaliki, ikiwa unajikurubisha kwa yeye. Wa a'dabu alqarni, na yule ambaye amevunjwa katika mapambano yale, pembe yake moja ilikuja ikavunjwa kabisa kwa sababu ya kupambana. Waludhuni, na pia sikio lake likatafunwa likakatwa, basi pembe ni butu imekatika kabisa kabisa, na sikio lake pia limekatwa. Huyu hatakikani kabisa kabisa kutolewa kwa ajili ya kwamba wewe unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayatasaddaqu minha, na baada ya kushamchinja mtu mnyama, ana uwezo wa kutoa sadaka kuwagaia majirani zake. Wayakulu, na mwenyewe ana uwezo wa kula huyo. Wayudakhiru, na anaweza alobakia akenda akaweka akiba kwenye mafriza, kwa siku moja ataweza kummaliza, basi sheria imemruhusu kabisa kuweka akiba akatumia siku nyingine. Wadhabhu fil musalla, na ile kuchinja mtu wakati ambapo amesalia pale sehemu ya kusalia, afdalu, jambo hilo ni bora. Wala ya'khudhu man lahu udhiya, na wala asichukue yule ambaye atakuwa na kichinjwa, min sha'rihi, manyoya ya mnyama yule, wa dhafrihi, na makucha yake yale, Magwado yake yale asichukue kabisa. Baada dukhuli ashri, baada ya kuingia 10 la mwanzo Dhulhijjati la mfungo tatu, baada tu likishaingia, isiwe tena wewe unaenda ukakata manyoya ukate mkia ukate hichi, hapana. Hatta yadhi, mpaka aweze kumchinja mnyama huyo, ndo anaweza tena kuchukua manyoya, kuchukua kitu gani, kuchukua hichi na hichi. Lakini kabla ya hapo haitakikani kwamba labda huyo ukakata mkia kidogo, ukakate magwado yake, makucha yake yale, au pengine uchukue manyoya kidogo, pengine wameambiwa kuna dawa fulani lazima apatikane manyoya ya mnyama wako, ukaenda ukakata, haitakikani kabisa, utamtia dosari. Katika nukta nyingine, babu alwalimati, mlango unaozungumzia chakula maalum. Chakula hichi kinapikwa kwa ajili ya kupatikana jambo kubwa la harusi, kuoana baina ya mtu na mtu, basi upikwa chakula kwa jina huitwa walima. Na chakula hichi kwa hakika kunatokea makosa makubwa. Mtume ameeleza sharru at-ta'am alwalima, chakula ambacho kilichokuwa na matatizo zaidi na watu wanakula hasara sana zaidi ni chakula kinachopikwa kwa ajili ya harusi. Chakula hichi mara nyingi mara nyingi mara nyingi, hususan maeneo ya mjini na wale ambao wana uwezo kidogo, huyalikana wao kwa wao, wakaachwa maskini Mwenyezi Mungu, wanaranda kabisa kabisa mpaka kulalamika, tuko hapa basi hatujaambiwa sisi. Tudaa al-aghniyau, chakula hichi mara nyingi huitwa matajiri peke yao. Wayutraku alfuqarau, na wakaachiliwa mbali mafakiri wa Mwenyezi Mungu, badili ya kuitwa wale waje pale wale chakula kile, halafu wamuombee dua bwana harusi na bibi harusi, basi huachiliwa mbali wakaitwa matajiri ambao hawana habari kabisa na bwana harusi na bibi harusi, wao na maisha yao tu basi. Akishaondoka pale kala kidogo, basi hicho kinaenda kutupa jani hakadha. Basi chakula hichi kwa hakika ni chakula ambacho kina madhara, watu wanapata makosa sana hichi. Hiya mashru'atun, chakula hichi kwa hakika ni lazima kabisa mtu anatakiwa apike baada ya kuchakua na harusi yake. Watajibu lijabatu, na kuitikia wito huo wa kwenda kwenye chakula hicho ni lazima kabisa. Yoyote katika Waislamu atakayekuja kukualika harusi, basi ni lazima kabisa uitikie wito huo. Ni katika haki ya Muislamu kumfanyia idha daaka, atakapokuita katika jambo hili, faltastajibhu, yatakiwa kabisa umuitikie, ufuate wito wake. Watajibu alijabatu ilaiha, na italazimu kabisa kuitikia wito wa chakula hicho. Wayuqaddamu sabiqu, na hapo baada ya kufika kwenye kikao hicho cha harusi anatangulizwa kabisa yule alotangulia. Hapatangulizwi umaarufu hapa, anatangulizwa yule mtu ambaye kafika mwanzo katika kupewa chakula hicho, anatangulizwa yule ambaye kafika mwanzo. Thumma alaqrabu baban, kisha yule ambaye uko karibu naye katika nyumba, kimlango kabisa, mmeelekezana milango, basi huyo atafuatia baadaye. Lakini kama kuna mtu kutoka mbali kafika pale mwanzo, anatakiwa umpe kwanza chakula kabla ya yule ambaye yuko karibu na wewe. Thumma alaqrabu baban, ikisha tafuata baadaye aliye karibu zaidi kimlango huo. Wala yajuzu, na wala haitofaa kabisa hudhuruha, kikuhudhuria chakula hicho, idha shtamalat, kitakapokusanyika ndani yake, ala maasiyatin, katika kumkera Mwenyezi Mungu ndani yake, chakula hicho utakiwi kabisa kwenda, usende kabisa.
Ukipata habari tu kwamba wenyewe wameenda pahala fulani kutazamia chakula akipike nani na kipiko saa ngapi, basi chakula hicho ndani yake kumepatikana makosa ya kumkera Mwenyezi Mungu, usende kuitikia wito huo. Au pengine pana magoma pale, pana rusha roho pale, mchanganyiko kike kiume, tirigitogo, mambo mchafukoge, haitakikana kabisa kuenda kwenye wito huo. Dalili ya chakula hicho kuwekewa sheria ni dalili gani? Dalili hadithi Anas fi sahihaini, ni hadithi ya Anas radhiyallahu anhu ambayo iko katika sahihi mbili. Annabii sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume rehma za Allah zimwendee na pia, qal, alisema li Abdurrahman ibn Auf, kumwambia sahaba Abdurrahman bin Auf, aulim, wape watu chakula, pika chakula kwa ajili ya shughuli yako hii, walau bishatin, hata kama kwa mbuzi mmoja tu. Sisi wakati wa sasa tunapika maji jambo na tunajitia gharama. Baada ya kushamaliza harusi, mtu deni linamuelemea mtu mmoja kabisa kabisa. Baadili ya kupika chakula cha kawaida akaapa anyonge, basi mtu ajitie matatizo zaidi, magharama zaidi, ya kutafute hichi na hichi na hichi, ili ajulikane kwamba harusi hii ni harusi ya kimjini sana, harusi ambayo imekwenda shule, harusi nzuri sana hii, wenyewe wanavyo. Basi badili yake baadaye inakuja tena lawama, madeni mnanachia peke yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba walan yashadda hadha ad-dina illa ghalabahu, hatoitia uzito dini hii isipokuwa mtu itamshinda. Matokeo yake ni kama hayo. Faslun, mlango mwingine ambao huu utakuwa unazungumzia al-aqiqa. Aqiqa ni adhabihatu, ni kichinjwa, allati tudhbahu, hichi kinakuwa mara nyingi kinachinjwa inda almauludi, kwa mtoto mdogo ambaye amezaliwa, inda wiladatihi, mara tu baada ya kuzaliwa anatakiwa mtoto achinjiwe mnyama. Tudhbahu yawma sabi'ihi, atachinjiwa mnyama huyo wakati wa kufika siku yake ya saba ile. Wayahlaqu, na atanyolewa nywele kabisa. Ikiwa ni mwanamume atachinjiwa mbuzi wawili, na kama mwanamke atachinjiwa mbuzi mmoja yeye. Wal aqiqatu, na jambo hili la aqiqa ni mustahabbatun, limependezeshwa kabisa mtoto kumng'oa na majanga, kumwepusha na mabalaa. Mtoto atakapokuwa amechinjiwa mnyama, mara nyingi mtoto huyu anakuwa Mwenyezi Mungu anamkinga na majanga kabisa kabisa, mabalaa. Isiwe watu tena baada ya mtoto kuzaliwa wakamvika mahirizi madude gani. Hayo ni katika mambo ambayo hayastahiki. Ulitakiwa mtoto kumkomboa kwake si pale ambapo anakufa halafu tena ukenda ukatafuta mbuzi ukatafuta hichi ukamchinjia mtoto huyo. Unatakiwa umchinjie yuko hai, umkomboe kabisa mtoto wako na majanga. Wa hiya shatani ani dhakari, na kichinja hicho kitakuwa ni mbuzi wawili kwa upande wa mtoto wa kiume. Washatun, na atachinjwa mbuzi mmoja anil untha, kwa mtoto ambaye mwanamke. Yauma sabi'il mauludi, siku ya saba ya mtoto kuzaliwa kwake. Wafihi, na kasika hiyo siku ya saba, yusamma, ndipo ataitwa jina. Hata mifupa yake ile haitakiwi kabisa kabisa kuvunjwa vunjwa kabisa, halafu ikatupwa pahala ovyo, haitakikani kabisa.
Mifupa ya mnyama ambaye amechinjwa kwa ajili ya hakika, amechinjiwa mtoto, haitakikani kabisa kabisa kuvunjwa vunjwa, halafu ikatupa tupa pahala tu ovyo, hapana. Na hata zile nywele zake ambazo zitanyolewa yauma sabihi, siku yake ya kuzaliwa, hatakikani kabisa zitupe tupe ovyo, bal yuzanu, zitawekwa pahala kwenye mezani, zitafikia kilogramu ngapi, halafu wewe utazipiga thamani kwamba hizi zimefika kiwango thamani yake, pengine uzito wa thamani yake shilingi fulani 1700, 500. Basi hizo kwa hakika utazitolea sadaka nywele hizo kwa kile ambacho umekipima ukakikadiria, kama ni fedha kiasi kadhaa, utatolea sadaka. Tofauti kabisa kabisa na tulivyo, tuko nyuma kabisa na Uislamu. Zinanyolewa nywele zile kisha zinatupa pahala basi wa yuhlaqu ra'suhu, na kitanyolewa kichwa chake, wa yutasaddaqu, na baada ya kunyolewa nywele hizo watatolewa sadaka biwaznihi, kwa kupima kwako nywele hizo, dhahaban, zitatolewa sadaka kiwango kitakachofikia kwa upande wa dhahabu au fidda, au kwa upande wa fedha. Haya wameyazungumza kwa upande wa kwao al-Imamu Shaukani kwa sababu ya kutumia fedha au dhahabu. Ama kwetu sisi huku tutakadiria kiwango cha hizi pesa ambazo tunatumia sisi za Kitanzania. Wadhabihatu, na hichi kichinjo ambacho atachinjiwa huyo mtoto huyu, ikiwa ni mwanamume au mwanamke, mnyama wenyewe anatakiwa salimatun, awe yuko salama kabisa, la aiba fiha, awe mnyama huyo hana dosari, jicho au mguu au sikio au pembe yake ile au hata mkia, hatakiwi kuwa na dosari ya aina yoyote, au pengine mgonjwa, basi mnyama huyo anatakiwa awe amesalimika na kila aina ya aibu za kiuhayawani wake. Ndo unamchinjia mtoto wako ikiwa una uwezo. Lakini na ikiwa uwezo haupo, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hailazimishi Mwenyezi Mungu nafsi ya kutenda jambo la ibada isipokuwa kwenye nafasi yake, uwezo wake. Kitabu At-Tibbi, mlango ambao unazungumzia tiba. Yajuzu tadawi, inafaa kabisa kabisa kujitibu. Watafwidhu, lakini ukaona kwamba ujiegemeze kwa Mwenyezi Mungu zaidi katika gonjwa ulilonalo. Afdalu mwenyewe Mwenyezi Mungu atakapotaka ataliondoa, lakini mimi bora nistahamili. Ikiwa uwezo huo unao, hilo jambo kwa hakika afdalu, ni bora zaidi. Liman yaqdiru ala sabri, lakini kwa yule ambaye ana uwezo wa kustahimili katika gonjwa hilo. Na amesha kutokea katika viumbe ambao wamesubiri katika magonjwa, anaambiwa tukuletee daktari, anasema hapana kabisa kabisa, daktari wangu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke katika mwezi wa Ramadhani anaambiwa sisi tukuletee daktari, anasema mimi nimemuomba Mwenyezi Mungu anifishe nikiwa niko katika mwezi wa Ramadhani. Hivi ishafikia wakati na gonjwa hili, pengine ndio nafasi yangu ya kufa. Nimeomba Mwenyezi Mungu aniondolee, iwezekane kabisa, niondosheni kabisa kabisa, daktari muondoeni. Hakadha bal hata manabii na wao pia vile vile walikutwa na hayo, lakini wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ayyub alimwambia Mola wake, kwa hakika Mola wangu, kwa sasa yamenifika mimi madhara makubwa sana, makubwa kabisa.
Imefikia wakati mpaka mwili wake wote umeoza. Sasa funza washaanza kwenda katika nafasi, katika sehemu ya ulimi, akaogopa kuto kumtaja Mwenyezi Mungu. Ilibidi hapo amuwahi mapema Mola wake, Mola wangu, sasa funza wanakuja kwenye ulimi, naogopa, naogopa, naogopa kabisa kuto kukutaja wewe. Kwa hivyo masani ya dhurru wa anta arhamur rahimin, yamenifika mimi madhara na wewe ndiyo mwingi wa kurehemu kabisa kabisa. Hakusema ishfini, niponyesha mimi kwa ugonjwa huu, hapana. Anatumia adabu sana kabisa kabisa. Basi Mwenyezi Mungu akamuondolea ugonjwa aliokuwa nao. Basi watafwidhu afdalu, na jambo la kuegemeza kwa Mwenyezi Mungu ugonjwa huu mwenyewe popote atakapotaka basi nitapona, lakini usije ukaegemeza jambo hilo ikiwa hujiwezi kabisa. Jitazame mapema nafsi yako, kama uwezo huna, bora tafuta dawa. Liman yaqdiru, jambo hili kwa yule pekee ambaye anaweza, ala sabri, juu ya kustahimili, juu ya kuvumilia. Wa yahrumu bilmuharramati, na inakuwa ni haramu kabisa kabisa kujitafutia dawa ambazo ndani yake zimekatazwa, kuna ulevi ndani yake. Dawa hizo ni haramu, kama kwenda kwa mpiga ramli akakuangalia maradhi yako yakoje, ni sababu gani kabisa kabisa, hapa na husda, hapa na uchawi, hapa. Kwenda katika sehemu kama hii ni haramu kujitibu kwa vitu ambavyo ni haramu. Wayukrahu al-iktiwa'u, na pia inachukiza kabisa, haipendezi kabisa mtu kujitibu kwa kutumia moto, akajichoma mtu, pengine katia chuma pahala fulani kwenye moto, halafu akakibandika sehemu kwenye mkono hivi papate kupoa kwa sababu hiyo. Hiyo haitakikani. Kwa nini? Li'annahu ta'dhibu bin-nari, kwa sababu unakiadhibu kiwiliwili kwa kutumia moto kabisa. Walaisa hunaka man yu'adhibu bin-nari, na wala hakuna mwingine yoyote anayeadhibu kwa kutumia moto illa rabbun nari, isipokuwa yule yule Mola ambaye ameumba moto, ambaye ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Wala ba'sa bil ijamati, wala hakuna tatizo kutoa dambovu, kupiga chuku kwa kutoa dambovu katika kiwiliwili, warruqyatu, na kufanya zinguo, mtu kufanyiwa ruqya bima yajuzu, lakini kwa maneno ambayo yanafaa, min alaini, kwa sababu ya mtu kupata kijicho, pengine mambo yake sasa yamechafuka baada ya kuja mtu fulani kwenye duka lake, ghafla siku mbili tatu duka hilo likawa linanywea, linaporomoka, linashuka, au yeye binafsi mwenyewe chombo chake kila siku kikawa kinaharibika, au pengine yeye ni mfugaji, amekwenda mtu akaona wanyama wake, basi baada ya kuondoka tu siku mbili tatu, wanyama wale wakawa wanapukutika mmoja mmoja na kufa mmoja mmoja. Hapa inatakikana kwanza yeye mwenyewe, inafaa kabisa arruqya, kufanyiwa zinguo, min alaini wa ghairihi, kutokana na kijicho na mambo ya husda. Kitabu Alwakala, mlango mwingine unazungumzia uwakili, kumpa mtu jambo akakusimamia. Yajuzu, hilo jambo kwa hakika linafaa, lijaizi tasarrufi, kwa kitu ambacho kinafaa lakini kupelekwa hapa na hapa. An yuwakkila ghairahu, kuweza kuweka mtu mwingine asimamie, fi kulli shay'in, tena kwenye kila kitu, ma lam yamna minhu, wakati ambapo hakuna kitu ambacho kimezuia kwenye kitu hicho, mani'un, chochote kile katika vizuizi. Ikiwa hapana jambo la haramu, basi inafaa kabisa kumpa mtu jambo akusimamie. Wa idha baa alwakilu, na atakapouza yule ambaye amepewa usimamizi, biziyadatin, akauza jambo fulani, kapewa naomba uniuzie gari hii, lakini akauza kwa ziada ambayo ala ma rasama lahu muwakkiluhu, juu ya ile bei ambayo amemwekea yule aliyempa kile kitu, ile gari, akazidisha bei yake zaidi.
Kanat ziyadatu, ziada hii itakuwa lilmuwakkil, kwa yule ambaye amewekewa wakala. Na haya mpitikana kwa masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa sahaba kitu fulani niuzie, kisha akazidisha akamnunulia mbuzi, akapeleka vyote kabisa kwa Mtume, akamwambia Allah akubariki kutokana na jambo hilo. Wa idha khalafahu, na kitakapokwenda kinyume kabisa, atakapokwenda kinyume huo wakili, ila ma huwa anfa'u, kwenye kitu ambacho kina manufaa zaidi, au ila ghairihi, au chinginecho zaidi, au chinginecho, waradhiya bihi, na mwenyewe akaridhika kabisa kabisa, saha, huo wakala basi utakubalika. Kwa leo tuisheni hapa, inshallah tutakuja kuanzia katika nukta hii darasa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.